The Lord. I anoint these nails for the purpose of healing, deliverance, acquisition of property. Popote itagongelewa hii misumari, ulinzi dhidi ya uchawi kwa boma, kwa familia, kwa ndoa, kwa nyumba. Mwingine ataigongelea kwa shamba na atamiliki hilo shamba na mashamba mengine, kwa nyumba, na hiyo nyumba itakamilika kujengwa. Imekwama kujengwa, ikamilike kujengwa. Ukombozi, ulinzi, baraka tele, mlango. The Lord. I anoint these nails for the purpose of healing, deliverance, acquisition of property. Popote itagongelewa hii misumari, ulinzi dhidi ya uchawi kwa boma, kwa familia, kwa ndoa, kwa nyumba. Mwingine ataigongelea kwa shamba na atamiliki hilo shamba na mashamba mengine, kwa nyumba, na hiyo nyumba itakamilika kujengwa. Imekwama kujengwa, ikamilike kujengwa. Ukombozi, ulinzi, baraka tele, mlango wa biashara na wateja wamiminike. In the name of Jesus Christ, I pray, declare and decree it will happen so. Anointing oil imetoka Bethlehem. Come take the anointing.
Yeah. Ezekiel almaarufu anakuita Pastor Ezekiel, lakini kwa hiki unachokifanya hapa, mimi naweza nikakuita mchawi ama mshirikina Ezekiel. I'm telling you my brother, hakuna upako wa aina hii isipokuwa ushirikina ndio unaongoza mtu kufanya hiki unachokifanya hapa. Sikiliza, imeandikwa katika Hesabu 23 mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Hapana uchawi Yakobo ama Israeli ni matendo mema. Hakuna uchawi juu ya mtu aliyetubu, aliyegeuka. Ya kale yamepita, tazama mapya. Matendo. Ukristo ni matendo mema. Nyinyi jitu hamkemei watu ama mfundishi watu njia za kuwa wema, lakini mnafundisha ushirikina huu, njia fupi hizi, na kwa sehemu kubwa si kwamba wanalindwa, hakuna kulindwa kwa aina hiyo. Mimi nachosema Afrika tulipigwa na kitu kizito. Kwa sehemu kubwa ni nyie mnapumbaza akili zao ili muweze kupata vyao, na ndio maana mna miutajiri, mna miukwasi ya laana. Ezekiel, unachokifanya sio upako, wewe na wenzio. Mimi naambia kuna mwisho baada ya fujo zote, ulaji wote, ukwashi wote, hicho kinachoitwa heshima ambayo ni heshima feki ya wingi wa washirikina wanaowafuata, kwa sababu mtu anayekuja kusali kwenye kanisa la mtu unayefanya takataka kama hizi, huu ni mshirikina kama washirikina wengine. Sikia brother, imeandikwa asiyefanya kazi na asile. Kama ni swala la utajiri, ni watu tu wafanye kazi yaishe. Na ndio maana wangapi mnaoombea misumari ya upako wana hali gani kuliko Mchina, Mjapani, Mkorea, mzungu ambaye hasali? Nyie tu wahuni. Wavunjeni watu kufanya kazi kwa bidii, lakini pia kupinga dhuluma kwa mamlaka na tawala ambayo ndio zimepelekea watu wanazunguka kwenye vimakanisa vyenu wakidhani wanaenda kupata pesa za bure bure ama za upako ama kulindwa ama wanaishi wanalogwa, na kumbe pana mamlaka tu za nchi za Kiafrika ndizo ambazo zimeweka mazingira magumu ya mtu kula, mtu kulala, mtu kupata chochote. Hamfundishi watu kanuni za maisha. Wale wazungu hawajaendelea kwa upako wala miujiza wala misumari ya upako wala udongo wala keki. Wale wameendelea kwa kanuni ya kawaida, manual.
Wao pepo shetani ni mabaya, mistakes. Ndio maana pale kama wameweka taa wanasema mpaka iruhusu ndo upite. Ukipita wakakusimamisha mbele, ukaanza kusema shetani alinipitia, anasema haina shida, si tunakutandika wewe, wewe utaenda kuelewana na shetani mbele. Wanakunyang'anya leseni wewe, wewe ndo utaenda kuelewana na shetani huko mbele, na utajikuta kwa kukutandika wewe, kukuadhibu wewe. Wewe huyo shetani siku akikupitia unamkataa kabisa, unamwambia shetani ulinipitia vibaya siku ile alinikuta mabaya. Kwa hiyo utafahamu shetani ni akili yako inayokutuma kwa upumbavu. Sasa nyie tupo tu Afrika tunabahatisha na kweli mmejipatia utajiri. Na watangazia vijana, uko mwisho. Baada ya fujo zote, vituko vyote, ushirikina wote, utajiri feki, raha feki ambayo inaonekana mko nayo. Nataka tu kidogo hii. Vyote vile takuja kurudi wakati mwingine, pengine kwa lugha inayoeleweka zaidi, ambayo wakati mwingine mnaita kali zaidi, ama wakati mwingine mnaita matusi zaidi, lakini sina mpango wa matusi na mpango hata tu kuonyesha masikitiko. Najua kama wengine wanavyosema, kwa kadri tunavyoweza tukawa tunaongea ni kama tunawapromote, sababu hii tabia, lakini walau tunaonyesha maumivu na masikitiko na kwamba dunia unakwenda wapi. Na wakati huo nimalizia andiko ile ambalo naendelea kuisoma kwamba dunia kuvunjika umevunjika, dunia kupasuka umepasuka. Some katika Isaya sura 24 mstari wa 19. Dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka inapasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana. Dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utailemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena. Ezekiel na wenzio washirikina shirikina, hicho unachofanya hapo ni ushirikina, sio Pastor Ezekiel. Kwa mujibu wa Biblia ni mchawi Ezekiel. Hicho mnachokifanya, nataka ujue dunia inaanguka. Ndio mnazidi kupafanya dunia kuwa mahali ambapo jicho la Mungu inapotazama halioni sababu za wanadamu kuendelea kuwepo. Dunia itaanguka wala haitainuka tena. Itoshe, niko mahali na kuna mambo mengine ambayo yanatakiwa kuendelea. Kwa hiyo washirikina shirikina nyinyi, usiniharibie na mambo mengine. Acha tu hata kama utapromote, nionyeshe tu masikitiko, nionyeshe tu kuumia kama kina Nuhu, kama kina Lutu na watu wema wengi ambao waliishi katika nyakati za dhuluma na ovu kama hizi, walivyokuwa wakionyesha masikitiko yao na maumivu yao. Hongera na asante kwa kunisikiliza. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, sema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaye katika Bwana tangu sasa, pate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama Mungu mwenye haki, mhukumu wa mwisho, yu karibu kuja. Hii ni maana neno Maranatha.
Usinipite Mwokozi, usinipite, usinizeke, napozuru, angeme. Oh, Yesu, Yesu, Yesu.
Kiti chako cha rehema nakitazama, nakitazama, magoti napiga pale, magoti napiga pale. Oh, nisamehe, nisamehe. Yesu, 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 wewe Yesu, wewe. Yesu, Yesu, wewe. Yesu, wewe, Yesu, wewe. Unisikie Baba, unapozuru wengine, unapozuru wengine, na mimi Mungu we, na mimi Mungu we, sina ya kutegemea, oh, sina ya kutegemea ila wewe tu Baba, ila wewe tu wewe Baba. Uso wako we, uso wako uwe kwangu, ninakuabudu Mungu Yesu, Yesu, Yesu we, Yesu we, Yesu we, unisikie unapozuru, unapozuru, naomba na mimi fariji peke yako, sina mbinguni,
Ameimba amesema ushindi ni lazima, na mimi ninajua ya kwamba ushindi kwa mtu mwenye haki kabisa ni lazima, ila kuna njia tatu ambazo kwa zote waweza kuwa ni ushindi. Njia ya kwanza ni adui zako kuanguka, kupotea au kuangamia, na njia pili ni kufa ukiwa katika kufanya lile ambalo lingepelekea kushindwa, kuanguka, kuangamia kwa adui zako, kunakoweza kupelekea wakapoteana, wakageukiana ama wakaanguka na kushindwa kirahisi. Na njia ya mwisho, ikiwa utashindwa kuwakabili adui zako, basi baki katika msimamo wako na kuwa mwaminifu katika imani yako, ili utimize kile kilichoandikwa, uwe mwaminifu hata kufa. Naamini Mungu katika njia mojawapo kati ya hizi, moja ndio utakuwa ushindi wangu wa pekee, nami kushinda kwa vyote vile ni lazima nitashinda, inshallah.